Tarehe 3 mkasa. Siku ile nilikuwa hapa. Sijui kama ni ukweli. Sema kwa sababu gani hapo? Ya? Hapo sijajua. Na kwanza ulikuja na nani kwanza? Hata bidhaa kwanza shai kukula.
Mimi naitwa Ruben Okonda, nikuwa mzaliwa wa hapa. Mimi hapa inaitwa Ebusiekwe sublocation, Enyahela village, mtaa ndogo inaitwa Ipali location, iko katika sub county ya Emuhaya, Vihiga County. Mimi mwenyewe hapa ni Duka Moja shopping center na ni mfanyabiashara hapa Duka Moja. Iko siku moja niliamuka mwezi wa 10 tarehe 12, niamka asubuhi kufungua duka, nikapata kijana amekaa hapa nje. Nikamwangalia, nikaona ni kama mgonjwa kiakili. Nikaona tu huyu ni mpita njia, anapumzika ataenda. Kumbe hapa ndio alikuwa ameamua kukaa. Alipokuja mimi nikaanza biashara yangu, jirani akafungua, tukaanza tu biashara yetu, kaendelea tu hivyo hivyo tu. Ilipofika jioni, nakuanga na kibanda hapa. Mama ambaye ni bibi yangu nafanyanga hapa, nachomeanga hapo samaki. Kijana akaamua kukaa kwa hiyo kibanda. Mambo yake yote kulala kwake ni hapo. Hata ukimpea chakula anabeba anakuja kukulia hapo. Tumekaa naye tangu hiyo mwezi wa 10. Jirani akachuka akatoka akaenda kuambia village elder ya kwamba tuko na kijana hapa na hatumjui na amekwama hapa. Jirani tena akatoka akaenda kutafuta assistant chief, akamwambia. Assistant chief akapata report. Ajabu ni kwamba kwa hiyo watu wote hakuna mwenye alikuja muangali yako ajue ni nani. Mimi mwenyewe nikatoka, ilikuwa hii mwezi wa 3, kama nimeona nilipoangalia mambo ya barabara usiku, hii ni barabara, vijana wanatembea vibaya. Nikaenda kwa polisi, nikapeana report, nikampata OCS, kanikalisa chini, kanioji, nikamwambia, nikapeana report ya kwamba niko na kijana, nikamwelezea hapa na akanipea OB number, akaniambia anything ikitokea nimjulize. Na nilipomwangalia nikaona si mtoto mwenye ametoka hapa karibu, ni mtoto wa mbali. Sasa niko na wasiwasi ya kwamba mtu anaweza tokea huko na afinye mtoto wenyewe hapa na akufia hapa na niwekewe maneno. Sasa nilikuwa naomba ya kwamba kama nitapata usaidizi, kama watu wako wanaweza patikana, akuje achukuliwe hapa akiwa mzima. Hata tungekuwa tumepata kwao, tungekuwa tumesafirisha. Changamoto yenye niko nayo kwake, ukianza kumuongelesha, anapoanza kutamka kitu, hata akaange sekunde moja, akianza tu kama namba ya simu anasemanga tu 07 43, akisemanga tu 3 hiyo kitu imefunika. Sasa changamoto ni kutojielewa, hajielewi, na ukimwongeza hata ajibu vile anatakana. Yeye mambo yake ni sijui, sijui. Lakini akitaja majina ya kwao anatajanga, anasema saa zingine mimi ni mtoto wa Gerezi, ndugu yake ni mdogo, anasemanga anaitwa Elvis. Alafu alikuwa anasoma katika shule karibu inaitwa Surungai.
Mimi kwa majina naitwa Charles Ambuka Mrefu. Vijana kama hawa wanatupea changamoto hapa sana, sababu ni kijana ambaye kwamba analala nje, kukula anakula, tunajaribu kusaidia yeye namna ya kukula, lakini mambo na malazi anatupea changamoto sana, mpaka tuna hofu sana anaweza kupata shida hapa nje usiku, sababu hapa Duka Moja ni mahali penye pamebebwa na changamoto nyingi sana za usalama. Ni vile serikali tunaomba tu mtusaidie.
Kwa majina ni Joshua Kinde Tole, nikiwa mkaaji wa Emuhaya. Na hii maneno ambayo ndugu zangu wameongelea ni mambo ambayo inatusitikiza sana. Ripoti ikishafika itafaa wafikiwe, waangaliwe. Hata nasikia hii serikali iko na mambo ya housing project. Watu kama ndio wanafaa kuwa wamepewa makao na bado wako hapa hawajapata mahali pa kukaa. So mimi ningeomba kama mtu anayejali haki za binadamu, huyu jamaa atafutwe sana, kama serikali imkimbilie, imchukue, impatie makao, kwa sababu hapa ni hatari, hii ni kwa barabara. So serikali mjitokeze, mkuje mchukue huyu jamaa, unganike na familia yake, ama mtafutie mahali pa kukaa, sio kwa barabara hivi. Asante.
Chakula imeisha, nimemulisha kwa tangu mwezi wa 10 mpaka saa hii nimemaliza. Saa hii sasa mnisaidie, nitamlisha aje kama ako hapa? Sina chakula kwa nyumba, imeisha, hata yangu mwenyewe kukula imeisha. Sasa saa hii nisaidiwe kwa hapo, mchukue mnisaidie vyenye atatoka hapo.
Juu chakula imeisha kwangu. Gorogoro saa hii 150 hapa kwetu, na yeye anakula gorogoro moja peke yake anamaliza. Mnajua tu hali ya mtu kama huyu, si mnaona ako na afya, nimemulisha, anakunywa, anakula lunch, kila kitu.